Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Ndugu mtazamaji, karibu tena siku nyingine. Siku ya leo ni siku ya Jumatano, Jumatano ya maombi. Mtu wa Mungu,
Jumatano maombi.
leo tuna somo zuri na tunaomba tuwe pamoja tunapojifunza Biblia kupitia mwongozo wetu, na somo letu la leo ni rehema iliyopotezwa.
Jana ilikuwa
Jana tulisoma uhusiano wenye masharti.
masharti gani?
Masharti gani? Ndio niulize masharti kama masharti.
Na kama nitakuwa sijasahau ni kwamba upendo unaotuvuta kwenye maagano na Mungu hauna masharti, ila upendo unaotushikilia kwenye nyumba yako ili tuendelee kufaidi sasa kwa ukaribu upendo huo, sio ule wa kutuvuta, tubariki, tushiriki siri zake, tushiriki mamlaka yake, madaraka yake, Kanaani kwa mfano kama wana wa Israeli, tufaidi yote.
Hauna masharti.
Uhusiano wenye masharti
Aha, nakupata kwamba upendo
kwamba nimewapenda, nipendeni.
hauna masharti. Upendo hauna masharti.
Kukuita ndani hamna masharti.
Ushapendwa, mmekaa huko, uhusiano huo hapo sasa ndio sasa kunakuwa na masharti.
Sasa hapana, sasa anasema hapa tupendane. Kwamba tupendane. Mimi nawapenda, ninawaambia yote ninayotaka.
Pendana.
Anasema hakuna mtu anaweza kuambia, ninawaambia yote ninayofanya. Yesu anasema ninyi si watumwa, mimi ninawaambia yote na yaani anajiachia, yuko nyumbani, upendo anawavileo sasa, sio hivyo?
Sasa kubakia pale sasa.
Sasa upendo huo wa nyumbani sasa kubakia pale sasa, wewe ukipendwa namna hiyo, Mungu anafunua yote ya moyoni na nini, anasema wewe sikiliza sasa, tii, kuitikia na neno lake ni nini? Upendo. Wapende wenzako pia kama nilivyokupenda. Twende sasa leo, kabla tujaenda twende kuomba bana.
Basi tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine tena umeturuhusu na sisi tumeitika. Tunakuomba Mungu wetu, tupe usikivu, tupe uelewa kutoka kwako, tusikie na tuelewe unapotufundisha, na tunamwombea na msikilizaji wetu naye awe nasi kwa pamoja na tuelewe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Tusikie kabisa. Amina.
Mtu wa Mungu, leo tunaangalia uhusiano. Hapana, jana tumeangalia uhusiano wenye masharti na leo rehema iliyopotezwa. Rehema imepotezwa,
Bwana, mimi naona twende moja kwa moja
ndiyo.
kwenye Mathayo sura ya 18.
Mathayo 18.
18. Kuna mfano wa Yesu hapa ambao unatusaidia kuelewa neema iliyopotezwa.
18
Fungu la 23
18 23.
mpaka 35.
Rehema iliyopotezwa.
Kuna mafungu hapo, tutasoma taratibu, ni kisa, ni hadithi. Twende.
33.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni, endelea.
Nasema Mathayo 18.
Kuna nini 23. 23, 23.
23 hapo. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu.
Sikiliza kama unataka uelewe mfano huu vizuri. Mzee mmoja alinyosha mkono, mzee wa kanisa alinyosha mkono wakati Yesu anafundisha kwa jina la Petro. Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Unajua Petro ameshasamehewa sana na Bwana. Na atasamehewa bado, anatakiwa maana atamkana huko mbele na atasamehewa tu na Bwana Yesu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu ataingia kumuombea. Sasa anauliza, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambia hata mara saba, bali hata saba mara 70.
7 mara 70.
Na sasa kama ukichoka kusamehe, utafanana sasa na mtu kama huyu. Ndio anaenda kusimulia, ndio kisa chenyewe. Anza sasa vizuri.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake.
Sawa?
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye Na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwiwa dinari 100, akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho.
Akamkamata, akamshika koo, nilipe uiwacho.
Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akimsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni.
Hakutaka.
Basi wajoli wake walipoyaona
Wajoli sasa wa mfalme sasa wameona yaliyotokea.
wajoli yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Kabisa. Sawa
Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote
kabisa. Deni ile yote uliponisihi,
uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?
haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama nilivyokurehemu wewe.
Mjoli wako kama nilivyokurehemu wewe.
Malizia.
Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipomsamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Upendo wa Mungu umeonyeshwa kwenye rehema.
Amen.
Tukiunganisha na masomo yaliyopita. Hosea alienda kumchukua kahaba akakumweka ndani, akifananisha Mungu alivyochukua Israeli wakiwa watu wachache, Kumbukumbu la Torati sura 7 pale.
Ndio.
Amewatoa huko akawaleta kwenye nyumba yake, akiwatazamia masharti, akiwatazamia wampende, wamsikilize kwa kupendana.
Masha wampende, ndio.
Ni rehema. Mfano huu sasa, huyu amepewa rehema. Deni unajua kiasi gani alilosamehewa? Ilikuwa ni kama kazi. Mshahara wa mtu wa kawaida ni ngapi sasa?
Kama 300,000 400,000.
Haya, miaka 20 amefanya kazi hiyo. Yaani wewe deni ambalo unaweza kulilipa kwa miaka 20, si kama karibu deni la nyumba hiyo.
Kubwa.
Amesamehewa. Yeye mwenzake deni dogo, hata uweze kulinganisha. Ameenda kumkamata. Sasa asikasirike bwana. Huyu aliyemsamehe deni kubwa anashindwa kumsamehe mwenzake. Eti hana uhalali bwana aliyesamehe deni kubwa huyu mtumwa mwovu huyu. Hana halali kughadhabika.
Ana halali?
Kitu gani ambacho kinamuudhi sana Mungu kwa watu ambao walioko kwenye agano? Uzinzi,
Sio.
uasherati. Maana hayo ni mambo ambayo tunadaiana.
Ndio.
Ukizini kwamba umeiba mke wangu au mtoto wangu, hayo ni madeni. Lakini kulingana na mfano huu ni madogo, unatakiwa usamehe.
Msamaha.
Dhambi kubwa ambayo inaweza kufanya ghadhabu ya Mungu ikakuangukia na ukatolewa nje ukapelekwa kwa watesaji ni dhambi gani?
Kusamehe.
Kutosamehe. Yaani unamshikia kooni, unasema yani umenifanya hivi mimi, wewe hujui kwamba mimi ni mume wako, wewe hujui kwamba mimi ni mzee wa kanisa, wewe hujui mimi ni mchungaji wako, unanijibu namna hiyo, unanifanyiaje? Hapo ni kwa lugha nyingine unamdai, unamkabako, unataka akulipe heshima aliyekupotezea, akulipe nguvu, akulipe, si ndivyo? Sasa naomba nikwambie, Mungu anakupigaje kwanza? Anakupiga mwenyewe.
Kulingana na mfano huu?
Hapana.
Wana wa Israeli Mungu aliwafanyaje walipokataa kumsikiliza? Tukirudi kwa wana wa Israeli.
Alikuwa na waruhusu maadui walikuwa na wavamia.
Watesaji walikuwa kama mataifa gani? Hebu taja haraka haraka watesaji ambao walikuwa wanawasumbua wana wa Israeli. Wa Babiloni, sawa, Waashuru, nani wengine?
Waashuri,
Wagiriki,
Wagiriki.
wa Media, wa Persia, Warumi wenyewe wanahangaisha hapa na makodi juu na nini. Watesaji hao.
Mungu alikuwa anawatumia.
Yaani wangekuwa chini ya himaya yake na ufalme wake moja kwa moja. Manabii wanasema kafiri asingeingia ndani, asingeingia katika mji wenu. Sasa watesaji. Na huu tukirudi kwenye mfano na kwa Wakristo leo tuseme wewe umesamehewa, maana pale Yesu alipokuwa pale msalabani aliposema imekwisha, Kigiriki ilikuwa inasema telestes, ilikuwa kwa Kiswahili inasema imelipwa. Baada ya kusema imeshindwa, imeliwa, ingesema imelipwa.
Imeisha.
Hilo neno lilikuwa linatumiwa namna hiyo, imelipwa, deni limelipwa.
Imelipwa.
Kazi ambayo mimi nilikuwa nimedaiwa na Baba niifanye, nimemaliza. Sawa. Lakini pia hata ninyi ambayo ilitakiwa mkombolewe ninyi ulimwengu, maana Mungu alinitoa kwa ajili nionyeshe upendo, nije hapa kwa ajili yenu. Hilo deni lenu, deni la uovu, hapa nimekula, nimelipa, imelipwa.
Nimelipa.
Hamdaiwi na Mungu. Mimi sidaiwi na Mungu, nimeonyesha upendo mpaka mwisho, na ninyi na uasi wenu mmeonyesha mpaka mwisho, adhabu yenu nimechukua hapa. Sasa ukitoka hapa, Mungu anakutazamiaje?
Hamdaiwi tena. Mungu anavyonitazama ni kwamba mimi ni mdeni niliyesamewa, na vile vile kama nilivyosamewa na mimi na wengine niwasamehe.
Yaani wewe ni amina, wewe ni mdeni uliyesamehewa ambaye una watu unawadai pia.
Na watu ninawadai,
Kuna watu waliokukosea, kuna watu waliokunyima haki zako na nini. Na unatakiwa ufanyaje?
na mimi ni warehemu kama nilivyorehemiwa, kama nilivyosamehewa deni langu, na mimi niwasamehe madeni.
Uwasamehe. Na kusamehe huku inamaanisha nini sasa?
Inamaanisha nini?
Kama Mungu alivyotusamehe, sivyo?
Ndio.
Alitukaba koo. Alitukaba koo, ndivyo alivyotusamehe, kwa kutukaba koo.
Hapana.
Akasema lipeni. Kwa hiyo yale tuliyotendewa tuwatendee kama alivyotusamehe. Katika sala ya Bwana anasemaje?
Tuwasamehe. Utusamehe kama tuna
Deni zetu kama nasi tunavyowasamehe. Upendo ule ule ulioonyeshwa onyesha. Rehema ile ile uliopewa
na wewe utoe.
toa, ili uendelee kufurahia rehema juu ya rehema. Maana Mungu naye anasamehe 70 mara 70, sio kwamba ametuagiza tu hivyo. Anakusamehe ili mradi uendelee kusamehe. Imekaje?
Imekaa vizuri.
Lakini hapo ndio pagumu, anasema mara ngapi Bwana? Maana nikimsamehe, anasema nikimsamehe atazoea.
Mara ngapi nimemsamea jana, bado anarudia.
Sasa mimi nitabaki na nini?
Kwa niendelee kumsikilia.
Sasa mtu anasema sasa, ngoja niende nikamkabe, nikamuonyeshe tu kwamba hawezi kunenepa wakati ana deni. Na mimi ngoja niende nikamnyonye, niende nikachukue kuku wake nikauze, na mimi ngoja na mimi niende nikampotezee heshima zake. Sasa naomba nikwambie kitu alichokuwa unakifanya hiki ambacho sisi hatutaki kufanya ni kukaba koo, ni kurudisha deni kwa nguvu za mikono yako, kwa ukatili. Ndicho ambacho anachosema. Humsalimii kwa sababu ya kusalimia, au wewe unamtakia mabaya aliyokutakia wewe, aliyokufanyia wewe. Mungu anachosema, anasema wewe onyesha. Ila sasa upande wa pili, sema upande wa pili wa rehema ni ghadhabu.
Upande wa pili wa rehema ni ghadhabu.
Alichokifanya Mungu umekiona ni upendo, sio upendo kwa huyu mtu ambaye amekataa rehema. Anapewa rehema zaidi. Huyu ambaye ameshindwa kuonyesha rehema anapewa tu rehema,
Ananyang'anywa, anapoteza
anapoteza hata ile rehema aliyopewa.
hata ile aliyopewa.
Kwa hiyo rehema inaweza kupotezwa.
Inapotezwa pale ambapo umepewa rehema Alafu wewe ukashindwa na wewe kutoa, unapoteza.
Umesamehe. Haya, kwa lugha nyingine, kwa lugha nyingine, mimi umenikosea. Sina kinyongo na wewe, sija kupeleka mahakamani, sijachukua nani joho lako, nani, wewe umechukua nani yangu, wala sijachukua wewe umechukua tena, nimekuambia chukua na hii hapa. Wewe bado unaendelea. Mwisho wake ni kwamba wewe utaendelea kusepa tu, uendelee kula raha, unapelekwa kwa watesaji.
Sitakuwa na raha, pelekwa kwa watesaji
Uone sasa hayo unayomfanyia mwenzako uyaone. Rehema inaweza ikapotezwa kwa kukosa kuwa na nini?
na rehema.
Rehema. Na wewe uliokosa kuwa na rehema, ukisema eti mimi nimekosa kuwa na rehema na nadai kuwa na rehema, no, Mungu anasema utapelekwa kwa watesaji, ukae humo ndani. Imekaje hiyo?
Kaa vizuri, kumbe rehema inapotezwa.
Inachanganya, lakini rehema inaweza kupotezwa.
Rehema unaweza
Yaani hata wewe uliyesamehewa unaweza kupoteza kuendelea kupokea msamaha kama utambui huo msamaha.
sawa.
Yaani wewe upendo unaona kama ndio unakupatia kiburi uendelee. Imekaje hiyo? Yaani eti Mungu ametuahidia msamaha.
Imekaa vizuri,
Ombeni tusamee deni zetu. Ila hutaki kumalizia kama na sisi tunavyosamehewa deni zetu, utaendelea kupokea msamaha.
huwezi kuendelea.
Rafiki yangu, tumepewa mtihani. Mungu anapotusamehe ametujaribu. Anataka tuone tukitoka madhabahuni pale tunaenda kuonyesha msamaha. Lakini la pili, sisi tulioonyeshwa msamaha, tunaoendelea kuonyeshwa msamaha kupitia ndugu za Yesu, kupitia Yesu mwenyewe. Yesu anatuangalia. Je, tunathamini msamaha tuliopewa ili tustahili kuendelea kupewa msamaha, au ndio tunaongezewa kiburi cha kudharau rehema? Swali hilo ni gumu sana. Tumuombe Mungu tu atusaidie.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kwako tukisema tunaomba rehema zako. Ni rahisi sana kuzoelea kupokea msamaha, lakini sio kutoa msamaha. Na hata sisi ambao ni na hata wale ambao ni wakatili waliosamehewa, Baba, ni rahisi sana kutaka kuendelea kurehemiwa, waendelee kuonyesha ukatili. Lakini Baba, upendo wako unakataa. Tupe kuelewa ghadhabu yako. Tupe kuelewa ya kwamba wewe unapenda wanyenyekevu, unapenda wenye rehema, na wenye rehema ndio wanapata rehema.
Amen.
Baba, tupatie kutopoteza rehema, kutopoteza msamaha kwa kukatalia kutoa msamaha. Tunaomba rehema zako ili tuendelee kutembea katika uaminifu kama watu waliosamehewa, tukiwaonyesha uaminifu huo huo kwa wenzetu katika kupenda, kwa jina lako Yesu. Amina.
Amen. Ndugu mtazamaji, karibu tena siku ya kesho ambapo sasa tunaenda kuangalia
Amina. Kesho
somo linalosema mmepata bure, toeni bure.
mmepata bure, toeni bure.
Toeni bure. Karibu sana wenyeji wako, tulikuwa mimi Geoffrey Omondi.
Na mimi Enos Makalindile.
Wote tunakukaribisha na tukisema karibu sana.
Karibu sana, karibu sana.
Tunatokea Temboni, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana mtazamaji.
Amen.